Unajua sisi tunaangalia ligi kaka. Hatuangalii sijui Zalan sijui nani. Angalia ligi ya Guinea Conakry ambako wako Horoya. Ni ligi ambayo ni dhaifu of course. Horoya kule anajipigia tu watu wake. Anajipigia tu. Umeona Horoya alivyokuja kukutana na changamoto mpya? Amekuwaje? Kaenda akapigwa na nani kule?
Amelala hiyo.
Na amelala yo. Kwa hiyo sisi hapa tunazungumzia ligi ya South Africa kaka. Kwa Mamelodi Sundowns.
Yanga yeye.
Kwa Orlando Pyramids. Kaka.
Yanga anapaswa kufanya nini unajua? Ashinde kadiri inavyowezekana. Kama goli 7 mpe mtu goli 7. Kama goli 6 mpe mtu goli 6.
Ila asimweke Mzize.
Mzize juzi hakuwa tu mchezoni. Yaani mechi tu ilimkataa.
No, nilichokuja kugundua kwa Clement Mzize anaweza kufunga magoli magumu. Hawezi kufunga magoli marahisi. Ndio maana hata penalty anakosa.
Nasma. Anaweza Wewe
kufunga magoli magumu. Wewe fuatilia magoli yote ya Mzize. Kuna goli jepesi hata moja?
Unajua ugumu wa goli au rahisi wa goli unatokana na mfungaji.
Ndio maana nasemaje? Mzize yule kaka wa watu jamani, kijana wa watu. Alikuwa bodaboda yule ujue.
Mtoto yule.
Ehe, bado mdogo mdogo tu. Anaweza kufunga magoli magumu. Marahisi bana. Ndio maana hata siku ile wenzake wakampa ili achukue mpira. Wakampa penalty. Haupo mpira. Mayele kamsetia goli. Mzize mpaka chenga kakosa maskini.
Juzi bwana Mzize hakuwa mchezoni.
Anyway.
Yaani unajua kuna tujue pia tabia za wachezaji wetu. Unajua Mzize bado ni kijana mdogo eh. Hajacheza bado mechi za kimataifa. Huo ndo msimu wake wa kwanza. Lakini pia hata hizo game ambazo amecheza ni game ambazo hajapata nafasi ya kwanza. Mchezo wa juzi ndo alipata nafasi ya kwanza kwa mara ya kwanza kama sikosei kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Eh?
Lakini Salim naye mdogo. Salim naye si mdogo.
Sasa yule anacheza golikipa. Unajua Al Salum mdogo ndio, lakini analindwa.
Mzize.
Mzize hapaswi kulinda.
Mimi nakupa Nakupa.
Mzize anatakiwa kumshambulia mtu.